Bodi ya wakurugenzi wa Singida Black Stars imethibitisha kufikia uamuzi wa kuwasimamisha kazi makocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi kuanzia leo Novemba 25, 2024. Taarifa iliyotolewa na Singida ni kuwa uamuzi huo unatokana na mwenendo usioridhisha wa timu katika mechi tatu mfululizo licha ya jitihada zote kufanyika kutoka kwa uongozi wa klabu kuwapatia benchi la ufundi. Katika kipindi chote ambacho Aussems na Kitambi hawatakuwa kazini, timu itakuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhani Nswanzurimo kama kocha mkuu na Muhibu Kanu kama kocha msaidizi. Mfuatiliaji wa Singida Online TV, kutokana na taarifa iliyotufikia hivi sasa, tumezungumza na msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza, alikuwa na hili la kusema juu ya timu hiyo.
Ni kweli uongozi wa klabu yetu umefikia maamuzi ya kuwachukulia hatua makocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi kwa kuwasimamisha kazi kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Uamuzi huu unatokana na mwenendo usioridhisha wa timu yetu kupitia matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata hivi karibuni kwa mechi takriban tatu mfululizo. Timu yetu haijawahi kuonja raha ya ushindi. Mechi tatu mfululizo bila ushindi si matokeo mazuri na si matokeo ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo tumelazimika kuchukua maamuzi haya kupitia bodi yetu ya wakurugenzi ambayo imeona kuna haja ya kufanya tathmini ya kina kuelekea mechi zinazofuata za ligi kuu, lakini na mashindano mengine ambayo yako mbele yetu. Maamuzi haya ni maamuzi magumu of course, lakini ni maamuzi ya msingi kwa maslahi mapana ya klabu yetu, na tunapoona mambo hayaendi vizuri tunalazimika kufanya maamuzi ya namna hii ili kurudisha hali ya ushindani ndani ya timu yetu. Kwa hiyo ni rasmi kwamba kocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi wamesimamishwa kazi kuanzia leo mpaka pale ambapo itatangazwa vinginevyo. Na wakati huu ambapo hawapo kazini, timu itakuwa iko chini ya mkurugenzi wetu wa ufundi Ramadhani Nswanzurimo pamoja na Muhibu Kanu ambaye anakwenda kuwa kocha msaidizi katika kipindi hiki cha mpito. So mashabiki na wadau wa Singida Black Stars waipokee taarifa hiyo, wajue kabisa lengo ni kuwatengenezea furaha, lengo ni kuwaonesha kwamba tuko serious kiasi gani katika malengo yetu ya msimu huu, na lolote ambalo tutaona lina haja ya kufanyika kwa maslahi ya timu yetu tutalifanya bila uoga wowote, bila kupepesa macho, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunarudisha hali ya ushindani ambayo tulianza nayo tangu ligi ilipoanza. Kwa hiyo kwa sasa taarifa iko hivyo, na tungependa mashabiki wetu waipokee kama ilivyo na wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho bodi pamoja na management ya klabu yetu inaendelea kuchukua hatua zaidi na kuendelea kulifanyia tathmini swala hili na kuhakikisha kwamba timu yetu inarudi kwenye makali yake ambayo yamezoeleka. Inawezekana ikaonekana ni kawaida kwamba mechi tatu, sare mbili, kupoteza mechi moja, lakini si kwa namna ambavyo sisi kama timu na kupitia uongozi wetu kwa support kubwa ambayo tumekuwa tukitoa kwa benchi la ufundi, lakini pia kwa support kubwa ambayo tumekuwa tukitoa kwa wachezaji pamoja na wafanyakazi wote kuhakikisha kwamba timu yetu tunakuwa tunaenda katika mwenendo mzuri, na tukiona kuna dalili zozote za kulegalega basi maamuzi kama haya yanachukuliwa ili kuweza kuweka mambo sawa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni jambo la kiutaratibu ambalo tumelichukua ndani ya timu yetu na lisiwape hofu yoyote. Tuko salama, tuko vizuri na kila tunachokifanya ni kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Kwa hiyo tutaendelea kufahamishana pakiwa na lolote, lakini kwa leo taarifa ni hiyo,